Nayo kliniki ya Reuben katika mtaa wa Mukuru imefungwa baada ya mgonjwa mmoja wa COVID-19 kuhudumiwa na wahudumu wake bila kujua na bila kujikinga. Wahudumu hao wawili sasa wamewekwa karantini, hali ambayo imeibua hofu katika mtaa wa Mukuru kwa Ruben, haswa ikizingatiwa kwamba ndio hospitali pekee iliyoko katika mtaa huo wa mabanda. Enoch Sikolia anasimulia.
Maelfu ya wakazi wa jiji la Nairobi wanaishi katika mtaa huu wa Mukuru kwa Ruben. Katikati mwa mtaa huu ipo kliniki ya Ruben, tegemeo kwa yeyote hapa anayetafuta tiba. Mlango wake umetiwa komeo kwa wagonjwa wote.
We kept two major programs going, the maternity, you can't stop the babies coming, and we kept that going, and we also kept the comprehensive care clinic going for people needing ARVs. The rest, well, we could not manage.
Masaibu ya kliniki yalianza wakati jamaa mmoja aliwasili kupokea matibabu. Aligunduliwa kuwa na dalili za virusi vya corona alipokuwa akipimwa presha mwilini, lakini tayari alikuwa amehudumiwa na mhudumu katika chumba cha mapokezi na muuguzi mmoja.
There's a way he was behaving. So right after entering the triage, he jumped out again to sneeze, and that prompted the person who was at the triage to suspect this could be a case, and immediately the patient was put on isolation.
Later he was referred and later positive.
Kulingana na msimamizi wa kliniki hii, uamuzi wa kufunga kituo hiki cha matibabu ulilenga kuwakinga wahudumu wake na jamii ya kwa Ruben dhidi ya uwezekano wa kuwepo kwa maambukizi zaidi.
Watoto wale malnourished hawashughulikiwi, wagonjwa wa kawaida hawashughulikiwi. Kusema ukweli, hospitali vile ilifungwa ilituadhiri sisi wana kijiji, kwa kuwa hakuna mahali tunaenda.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.